Mama ulioko hapa. Muna kesi yoyote ya mambo ya mirathi?
Ndiyo, ya miaka 7, mwaka wa 7 huu.
Mwaka wa 7. Pole sana. Wanakudhulumu mali.
Ndiyo.
Hebu njoo na sisi tumdhulumu hapa. Hebu sema amen.
Amen.
Na huyu mama apate haki zake.
Amina.
Mama njoo. Wewe unaitwa nani?
Evelina.
Na?
Naitwa Evelina Malisa.
Evelini, unatokea wapi?
Shinyanga.
Ndio unakoishi?
Ndio.
Joseph ni nani?
Mwanangu wa watatu.
Wangapi? Kuna pepo la mauti liko kwake. Na mwezi huu wa pili kuna hatari. Josefu anaishi wapi?
Yuko hapa hapa Dar es Salaam.
Anakaa Dar es Salaam.
Ndio.
Mke wake yuko wapi?
Yuko nyumbani, ni mjamzito.
Amekuwa anapoteza watoto wangapi?
Ameshapoteza wa kuzaliwa mmoja na mimba ikatoka, na sasa hivi ana mimba.
Na mimba imeshakufa, haiko hai kwenye tumbo lake sasa hivi. Na anayewindwa sasa hivi ni Josefu. Hebu tusimame kwa dakika chache. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, unayeondoa maagano, unayevunja mihuri ya kichawi, ya kiganga, ya kishirikina, leo kila muhuri ya kiganga, kila muhuri ya kichawi, unavunja, unabomoa, na kuondoa kwenye maisha ya familia hii, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu.
Vunja, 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 vunja muhuri wa kichawi, muhuri wa maagano, muhuri wa mwangalia, muhuri wa kishetani. Wakati tunapoomba juu ya mauti, Yesu anasema hata we mwenyewe una roho ya mauti. Uliwahi kufiwa na mwanaume
Ndiyo, mume wangu ameshafariki miaka 10 iliyopita.
miaka 10 iliyopita?
Ndiyo.
Kuna kitu tunaona wakati tunaomba, naona uso wako ukiwa umeharibika sana na pua, hii sehemu ya pua na mdomo ikiwa imeoza sana, inatoka wadudu. Na Yesu ananiambia kuna kitu kama uvimbe wamekuwekea kwenye eneo la pua, itafika mahali utaanza kuoza, ni kansa,
Ni kweli. Ni kweli. Imekuwa ni miaka 9 sasa. Ilianza kumwaga usaha, matokeo yake ikawa kwamba sasa ni makamasi mazito tu yanatoka kila wakati, nateseka na mafua.
Ni kwenye pua.
Ndio.
Yesu akusaidie. Sema leo, sema kila pando alilolipanda adui ndani ya mwili wangu ili aniangamize, ili aniteketeze, leo ninang'oka kwa jina la Yesu. Sema leo ninaharibiwa kwa damu ya Yesu. Sema leo ninavunjwa kwa damu ya Yesu.
Mosha.
Mosha ni Mchaga wa wapi?
Wakingo Wakunja.
Wewe unazaa tu, umekuwa unazaa watoto wa kike
Na watoto wa kike watatu.
watatu. Pole sana. Lakini mume ni wako, uchawi unaofanyika hapa. Na mimi nakuombea ukazae mtoto wa kiume. Watoto wa kiume unao? Unao? Na utazaa.
Amina, amina.
Amina. Na ndoa hii ni ya kwako.
Amen.
Nakwambia usikatie ndoa yako tamaa.
Amina.
Amina. Sawa dada?
Amina.
Usikatie tamaa. Najua umevurugwa na vitu vingi na nini. Ona mkiwa na mume wako kwenye kitanda, baba mmoja kama mnene na mzee mmoja anazunguka katikati, anazunguka kitanda na mkia anapiga, anasema hamwezi kuzaa, hamwezi kuzaa, hamwezi kuzaa. Mkia mweusi, mko kwenye kitanda hivi. Tangu mumeishi na mwanaume uliye naye kuoana, uliwahi kuzaa?
Hapana.
Yesu akusaidie. Rudi pale.
Yesu fichua.
Huyu mtu wako leo ananaswa.
Asante Bwana. Amina.
Unatokea wapi?
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Unatokea wapi?
Natokea Bukoba.
Bukoba. Umekuja na nani hapa?
Peke yangu.
Wewe mbona haupo? Huyu hapa hayupo.
Mimi namuona mara mbili. Ni mtoto wako? Wangapi?
Wanne.
Hayupo. Wewe hauna mtoto.
Ni kweli huyu
Kwa sababu mimi ninavyoangalia hapa namuona yuko makaburini, kuna kikao hapo, watu wanafanya kikao cha wachawi kule, yupo na hapa yupo. Sasa mimi ninapoangalia naona hapa ni kiwiliwili kipo, ndio maana nimemuita. Hata yuko Bukoba kwenye kikao cha wachawi.
Yesu fichua.
ni kweli mchungaji, huyu mwanangu tangu azaliwe waga haelewagi, hajui mwanamume, hajui mwanamke. Yeye ni yupo yupo tu tangu utoto wake.
Ufahamu unakuwa hamna.
Hamna hata shuleni walimtaka, alipofika darasa la pili wakasemaje, uje umchukue mwanao. Tumemwangalia ana ujinga, ni msafi, kila kitu ana, lakini ana ule ufahamu.
Hayupo. Rudi kwanza ukakae na mtoto wako. Mzee njoo. Njoo. Naona umevaa t-shirt kama nyeusi mabegani. Njoo. Ndani ya tumbo lako unasikiaje?
Kuna maumivu.
Maumivu makali.
Ndiyo.
Umeshajua kwamba kuna kansa ya tumbo wamekutupia?
Hapana.
Haujafahamu?
Sikufahamu.
Ili tatizo lako la tumbo umeshaenda hospitali?
Ndiyo.
Wameshakupima?
Wamenipima.
Wamekwambiaje?
Daktari bado hajasoma majibu wa mwisho.
Wamekukata nyama
Ndiyo, alikata nyama za ndani ya utumbo.
Yesu fichua.
Wakaenda
ndani ya utumbo. Ni kansa wamekupa. Wanapokupima wanasema wanaona nini kwenye utumbo wako?
Kidonda kipo ndani ya utumbo kikubwa.
Kikubwa. Kikubwa. Kwa wamekwambia ili upone wanatakiwa ufanye nini?
Ndiyo. Operation.
Wakate utumbo.
Ndiyo.
Leo Yesu anakushughulikia bila operation.
Amina kubwa sana.
Nyosha mikono yako, sema leo kwa jina la Yesu, pepo la kansa linapotea.
Jina la Yesu, pepo la kansa linapotea.
Sema leo walionitupia kansa wanasambaratika.
Tupia kansa sambaratika.
Sema inarudi ilikotoka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, kansa kansa,
Kansa ya ziwa, kansa ya mkono, kansa ya mguu, kansa ya ini, kansa ya mapafu, kansa ya kizazi, kansa ya utumbo, potea, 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 potea.
kansa, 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 kansa.
Yes, tamka. Kama ni kuolewa mwambie, kama ni ugonjwa mwambie atoe sasa. Ni sukari, ni kansa, mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie sasa.
Ndio. Yes. Asante. Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Asante.
Tamka, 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 tamka.
Ndio. Yes. Asante Bwana. Endelea kutamka, fungua kinywa chako hapo ulipo.
Yes.
Mwambie Bwana mahitaji yako.
Ndio.
Wewe ni Mwokozi wetu.
Ndio.
Unastahili.
Ndio Bwana.
Wastahili pekee.
Ndio Bwana.
Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Fungua milango sasa ya kazi kwenye maisha yangu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Fungua milango sasa ya afya njema kwenye maisha yangu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Fungua milango sasa ya watoto wangu kufaulu vizuri.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio.
Ee Bwana Yesu, unisaidie.
Ndio. Ndio.
Endelea kuomba.
Ndio.
Haya, omba sasa.
Yes.
Omba hapo ulipo. Fungua kinywa chako.
Ndio.
Endelea kuomba.
Ndio.
Mwambie Bwana haja ya moyo wako.
Ndio. Ndio.
Mwambie Bwana hitaji lako.
Ndio. Ndio.
Mwambie Bwana kile unataka akutendee.
Yes. Yes. Yes.
Ee Bwana Yesu, njoo kwetu utusaidie.
Ndio Bwana.